Mtume alielea masahaba kwamba mambo hayawi bila ya tadhhiya, kusacrifice. Lazima ujitolee muhanga, ndipo mambo yatakuwa. Gubali kufa, lakini umma watakaokuja nyuma waweze kuishi kwa kufanikiwa. Ndo kaona Kenya watu walijitolea, wakapigana, wakamfukuza mkoloni, ndo leo tumepata uhuru. Watu walimwaga damu, watu walipoteza maisha, watu walipoteza watu wao, waliteswa kila sampuli ya mateso, lakini mwisho wake walifaulu. Wa amthalu dhalik. Alisimama Sayyiduna Abubakar kuhakikisha kwamba ule mpaka alioacha Mtumi unasonga mbele, haturudi tena tahta sufur. Kwani Mtumi sallallahu alaihi wasallam alipokufa, irtadda baadhi al-arab, irtaddat walirtadi baadhi ya kabila katika Waarabu. Akasimama akawapiga vita, akapambana na wao, akasema atakayeacha swala nitamkata kichwa, atakayezuia zaka nitamuua, atakayeritadi nitammaliza. Hakuna hata kama ni kamba, lau manauni iqalan, wakinizuia kamba tu ile ya kufunga ngamia ambao wakati wa Mtume alikuwa akiitoa, nitawapiga vita mpaka niwamalize. Wakarudi wote katika line, sababu ya tadhhiya Sayyidina Abubakar. Ndio baada yake wakina Sayyidina Umar walipata barabara ishatandikwa lami, wakasonga mbele. Alikuwa akipanda kwenye mimbar akiambia, kad humiltu alaikum walastu bikhairikum, mumenipa majukumu, haimaanishi kwamba mimi ni bora. Nawaambia hivi, in ahsantu fa'inuni wa in asatu faqawimuni, nikisimama sawa nisaidieni, nikiharibu nyosheni. Asidqu amana walkidhbu khiyana, tunasimama kwenye sidqi. Madamu kuna haki lazima tusimame, na urongo ni khiana, hatuwezi kwenda kwenye khiana. Kisha waambia wale masahaba, akiwaambia, nawaambia leo mujue, mtu yoyote ambaye mwamuona aweza kudhulumu kwa kuwa ana nguvu, kwa sababu ana mali, kwa kuwa nyinyi mwamuogopa, akishtakiwa kwangu mimi ni dhaifun, nitamshika kona, nitammaliza. Na ikiwa ni haki ataitoa. Na yule ambaye mwamuona ni mnyonge, msonge, mmalize, akileta mashtaka kwangu mimi, huyu namweka juu ya kichwa changu, sitolala mpaka nikamtetee haki yake nichukue. Atadhhiya. Kwa hivyo yoyote anayetaka kufaulu lazima awe na tadhhiya. Usiseme kwamba sasa watu wote, hakuna cha watu wote. Wewe lazima usimame na tadhhiya, uweke mawasiliano mazuri baina yako na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Alyasu yaqta'u ahyanan li sahibihi la tayasanna fa inna sani Allah.
اليأس يقطع أحيانا بصاحبه. اليأس يقطع
طلعوا طلعوا اللعب على المقامات، طلعوا اسمعوا شو هالرجل هذا.
أحيانا بصاحبه.
اسم الله عليه.
لا تيأسن فإن الكافي الله.
Alyas, kukata tamaa. Mejaribu sikufaulu, basi. Nimefanya biashara haikufaulu, basi. Nimetoa mchango wangu wa fikra, watu wamekataa, basi. Lau kana al-amru hakadha lama wasala ilaina al-islam, lau mambo ingekuwa ni mambo ya kukata tamaa, hatungekuwa Waislamu sisi pia. La liliyasi, Hijra tufundisha kwamba hakuna kukata tamaa. Never despair. Usikate tamaa kabisa. Hakuna kurudi nyuma. Ni kubadilisha mbinu, kwamba mbinu hii ni haikufaulu, sasa naingia na mbinu zingine. Lakini lazima, ikiwa ni dini lazima isonge mbele, ikiwa ni munkar lazima iondoke, ikiwa mbinu hii imeshindikana lazima tuende na mbinu nyingine.